Naam, tumerejea katika awamu nyingine ya Sports AM hapa na tayari studio na ugeni mwingine baada ya kuachana na team captain wa zamani wa Taifa Stars na Mtibwa Sugar Mecky Mexime. Hapa sasa hivi nao watu wa Vitasa Ndonga naye bondia maarufu aliyeanza kufanya vizuri kwenye ngumi za ridhaa katika uzito wa welter, super welter na baadaye middleweight. Amecheza hadi Olimpiki Seleman Kidunda kabla ya kugeukia ngumi za kulipwa. Kidunda hapa studio ameongozana na meneja ama promota wake Suleiman Semunyu. Wote ni Suleiman nyinyi ama?
Wote ni Selemani lakini captain sergeant.
Aha.
Pia yeah.
Huyu ni sergeant, wewe ni captain. Kijeshi sisi wengine hatujui nani captain na sergeant, nani mkubwa? Tusaidie kwa tusiojua.
Captain ni mkubwa.
Ndio.
Yeah, yani weka tu Selemani, zote ni Selemani lakini zina utofauti.
Aha. Kwa hapo ni mtu na bosi wake hapo.
Huyu ni bondia.
Huyu ni bondia. Sawa sawa.
Na mimi ni meneja.
Wewe ni meneja na wote ni watumishi wa Jeshi la Wananchi Tanzania. Vizuri sana bwana. Karibuni sana.
Asante.
Semunyu, pambano hili anakwenda kupigana Kidunda, linakwenda kwa pambano lake la kwanza la kimataifa tuseme, apigana na bondia wa kigeni kwa mara ya kwanza baada ya kuwapiga mfululizo wa Tanzania kwa knockout, knockout, knockout. Litafanyika lini? Wapi? Atapigana na nani?
Ni pambano ambalo tunasema kwamba ni la kulipiza kisasi. Kisasi na kisasi kimeongezeka pengine baada ya Taifa Stars juzi. Kwa hiyo tunaenda kucheza na Mkongo ambaye pia alimpiga bondia kutoka Tanzania Dullah Mbabe. Anaitwa Shimanga, Eric Tshimanga Katompa. Ni pambano ambalo litafanyika tarehe 26. Ni Boxing on Boxing Day na ni usiku wa machampion, Night of Champions. Ni mpaka sasa maandalizi yetu yameelekezwa Dar es Salaam, lakini ukumbi na vitu vingine ambavyo vinaendelea tutawajuza siku si nyingi, lakini ni burudani ambayo tunatamani kuiona kwa Watanzania.
Baadaye.
Ni burudani ambayo Watanzania wana hamu kubwa ya kujua na pengine kurejesha furaha. Unajua Watanzania wana michezo. Licha ya wana michezo lakini ni wazalendo na nchi yao. Kwa hiyo tukipata matokeo mabaya sawa, tutasema ni mchezo, ni sports. Lakini bado ule Utanzania na maumivu ya Tanzania hayawezi kuondoka. Yeah.
Nije kwako Kidunda, kwanza nikukaribishe kwa mara nyingine sana.
Asante sana.
Ni sawa unacheza middleweight sasa hivi eh?
Sasa hivi video.
Sawa. Hili linakwenda kwa pambano lako la kwanza la kimataifa katika ngumi za kulipwa. Najua amacha ushawachapa chapa sana huko mabondia wa kigeni.
Sana sana. Sana.
Huyu bondia huyu ambaye anakwenda kupigana naye tayari watu wanamfahamu na alimshughulikia kisawasawa Dullah hapa. Na watu wanaamini Dullah ndo bondia sugu zaidi katika mabondia wa Tanzania, lakini ana experience ya professional, amecheza professional muda mrefu zaidi. Wewe umejiamini nini kujitoa kwa huyu mtu?
Kwanza mimi napenda kwanza niseme kitu kimoja.
Ndiyo.
Mimi mchezaji ambaye najiamini na kazi yangu waga sio mbaya, na kucheza na watu wageni sio mara moja, ni mzoefu.
Kwenye professional mara ya kwanza.
Lakini kwamba ni ngumi ni zile zile. Sasa hivi tunachoangalia kuzidisha round. Kwa hiyo mimi nasema huyu kaja nyumbani kutoka sio rahisi, hawezi akatoka.
Kama sikosei, Dullah aliingia kwenye pambano lile atoka kwenye kambi yenu kwa sababu si mko na Mzonge. Sio? Na wewe ulishiriki, nasikia na wewe ndio ulikuwa sparring partner wa Dullah kuelekea kwenye ile fight ya Katompa.
Mimi tuliweka kambi kipindi kile tulikuwa na Dullah katika game alikuwa anacheza na Twa.
Na Twa.
Lakini hii game na Katompa tulikuwa tofauti. Yeye hakuwa katika kambi. Yaani hatujakaa naye pamoja.
Sawa sawa. Promoter, mabwana washasaini mikataba.
Ndio.
Na zaidi ya Kidunda, kina nani wengine watapigana siku hiyo?
Kwanza niseme tu pengine hii ni exclusive kwako.
Ndio.
Ni kwamba tayari pia tumesha sanction mkanda, watapigia dia WBF International. Kwa hiyo hii ni fight, ni title fight. Kwa hiyo ni habari njema kwao.
Njema sana. WBF International.
Yes, kwa hiyo ni mkanda mkubwa ambao Ukilinganisha na mikanda mingine ambayo mabondia wa Tanzania wanaimiliki au kuipigania, huu ni mkanda mkubwa. Ni mkanda ambao unatupeleka kwenye mashirikisho mengine makubwa ya mikanda baada ya kuwa na rekodi za mikanda ya namna hii. Kwa sababu tunaamini kabisa Kidunda kwenye renki ya Tanzania ni bondia namba 3 kwenye uzito wake. Kwa maana ya kwamba kuna Twaha Kiduku, Dullah Mbabe anafata yeye. Lakini anafata kwa kasi kubwa na ule moto mkubwa. Kwa hiyo tunatamani tuone huo uwezo wake tarehe 26 mwezi wa 12. Lakini tunakuwa na mapambano mengine ambayo yatakuwa na support. Pengine nikupe mapambano mawili tu kwa siku ya leo kwa heshima ya Azam TV. Kutakuwa na pambano kati ya Ibrahim Class na Israel Kamwamba.
Do.
Ni mabondia wakali, ni mabondia ambao waliwahi kukutana na mechi yao ilikuwa ngumu. Sasa kukutana kwa mara ya pili kutakuwa na kitu kingine cha ziada. Lakini na wao kwa namna ya pekee wataenda kutetea mkanda. Kwa hiyo tutakuja kuwajuza pia ni mkanda gani. Lakini kuna bondia anaitwa Dennis Mwale.
Wazambi.
Alikuja hapa wa Zambia ambaye alifanya shughuli fulani kubwa. Alicheza na Klasi, alimsumbua sana Klasi, mechi hiyo ilikuwa kuna kasheshe kubwa. Yeye atacheza na Ismail Galiatano.
Gari ya tano.
Kwa hiyo na ukiangalia hapana, watu bado wako kwenye weight ile ile 58 61 wanaweza kucheza kwa amepigana na Cosmas Cheka, amepigana na Baina Mazola.
Gari ya tano amepanda weight. Lakini hajawahi kupigania 61. Ah, ndio pambano la mwisho, sawa sawa.
Yes. Kwa hiyo ni uzito ambao, na ukiangalia kwenye renki ni namba 3 kutoka Ibrahim Class, anakuja Muhsin, alafu anakuja Galiatano kwenye renki.
Sawa, nije kwa Kidunda. Promoter amesema kwanza nakutakia maandalizi mema kuelekea kwenye pambano la huyo Mkongo. Huyo Mkongo alitusononesha wengi sana.
Nashukuru sana. Kweli najua.
Na bado tuna machungu ya Wakongo wengine hawa waliotufanyia Alhamisi iliyopita.
Najua. Najua.
Ingawa kuna timu nyingine hapa nchini napewa raha na Wakongo, achana nayo. Sasa nasema kuelekea pambano lako nakutakia kila la heri. Sasa nataka nikuulize kitu kimoja.
Nashukuru.
Promoter amesema kuna bondia namba 1, kuna bondia namba 2 na namba 3. Sawa, unakwenda huko lakini we hautaki kuwa namba 1 hapa Tanzania?
Yaani katika, unajua katika kipindi chote mtu lazima ufikirie nafasi ya juu. Kwa hiyo mimi nasema inshallah Mwenyezi Mungu akijalia ile nafasi tutaikamata. Kikubwa.
Ili unaikamataje sasa?
Yaani kuikamata kwamba manake ukipata mechi na kuperform vizuri.
Sawa, yani mechi na watu wengine sio wa namba 1 na namba 2.
Mimi unajua mimi ni bondia, mimi niko tayari kucheza na yoyote wakati wowote saa yoyote. Na najiamini na kazi zangu. Kwa hiyo hata namba 1 akinitaka nitacheza naye, namba 2 akinitaka tutacheza
Ya namba 1 ni nani tukumbushe promoter?
Twaha Kiduku.
naye.
Twaha Kiduku. Kwamba atatwaa akitaka
Yoyote, yoyote.
na Twaha hajapigana muda mrefu promoter.
Ni kweli.
Kwa nini sio pambano linalofuata baada hili la tarehe 26?
Ni vitu ambavyo viko kwenye plan na yeye kama bondia, unajua tena kwa unajua kila sekta ina tamaduni na falsafa na siasa zake. Sasa huku kwenye siasa za mambo ndio huwaga kunakuwa na changamoto. Nafikiri hata kocha Beki amesema, amegusa kidogo siasa za soka ambazo na zenyewe zina mambo yake. Sasa hata kwenye boxing pia hivyo vitu vipo. Tunakuwa na changamoto kubwa sana wakati mwingine, yani kutoka kwenye msingi na ujenzi, hawa watu wanaoitwa mameneja aidha hawajitokezi au hawawekezi inavyopaswa kwa hawa mabondia, lakini wanakuja kwenye kumwaga renta na kuwezeka.
Ndio. Ah, yani yeye anataka sijui ushamtengeneza bondia wako afu anakuja hiyo anataka.
Au bondia ametengeneza, sio hata kama pengine tumetengeneza sisi au ameshakuwa stand of vitu vingine vinatokea. Kwa hiyo na wenyewe wanakuta wana program mpya ambazo pengine wanakuwa wanaziandaa kulingana na mwelekeo wa bondia husika au vinginevyo. Kwa hiyo niseme tu kwamba mambo yanaenda vizuri na hatuko vibaya, na tunaamini itakapofika wakati tuseme tunataka Twaha acheze, atacheza.
Twaha uko naye vizuri, hamna shida.
Hauna shida yoyote, na tuseme mabondia wote Tanzania tuko nao vizuri. Na so far kutokana na mchango mkubwa ambao tunaendelea kuweka kwenye boxing, ina maana tunahitaji sana tuwe na ushirikiano na nini, kwa sababu sasa hivi tunatoka kwenye boxing ambacho tulikuwa tunakifanya sisi au tunakifanya mimi kwa maana peak time, wakati naleta mapinduzi ya ngumi kutoka Manzese Mabibo kuzipeleka sehemu ambazo zinatazamika, ni kutaka kurasimisha. Kwa sasa hivi ngumi iko rasmi.
Sasa tunataka kuitoa kwenye urasmi iende kwenye professionalism. Baada ya kutoka kwenye professionalism, ili watu wanufaike na kupata mapato au fedha nyingi kutokana na boxing. Hii ni hatua sasa ambayo tunataka kuelekea huko mbele. Ambayo sasa hapa kwenye stage ya pili ni sehemu ngumu ambayo inahitaji uwekezaji. Kwa hiyo niseme tu sponsors. Tumeona kwenye timu ya taifa wamezungumza, waziri mkuu alikutana na wadau, wamechanga almost 1.6 nafikiri huko kwenye B na vitu vingine kama hivyo. Tunaomba sasa moyo huo huo wa kimichezo uletwe kwenye boxing ambao sasa hivi ukizungumzia mchezo namba 2 ambao unapendwa, mchezo ambao una mashabiki, unafuatiliwa kwa ukaribu. Boxing sasa hivi imeisumbua hata kikapu ambayo ilikuwa na muonekano huo. Ukitangaza boxing, mwamko wake watazamaji na vitu vingine ni mkubwa sana kulinganisha na michezo mingine.
Uko juu. Kidunda, umetumia muda mrefu sana kwenye ngumi za ridhaa. Umekuja kwenye ngumi za kulipwa, umri umekwenda kidogo. Unadhani wewe kama wewe umetarget, umejiwekea miaka mingapi mbele zaidi ya kupigana?
Mimi sasa hivi toka niingie professional, yani hapa mimi target yangu kati ya miaka 4 au 5. Na uhakika katika miaka hiyo naweza nikafanya jambo kubwa sana.
Ndani ya Sawa sana, ndio swali langu la pili lilikuwa hivyo. Umepanga nini ndani ya miaka hiyo mitano? Tutarajie world title, mkanda mkubwa wa dunia hapa unaletwa na Kidunda.
Kwa sababu
Sio hii ya ujanja ujanja ile nazungumzia, ile among the best four, WBA, IBF, WBO, WBC mmoja.
Kwa sababu nakumbuka kipindi cha ngumi za ridhaa nisemaga kwamba mimi bwana lazima ifikie kipindi nishiriki mashindano ya Olimpiki, kwa sababu mashindano ya Olimpiki yalikuwa ni mashindano makubwa sana. Unajua kwa bondia yote ukifika katika mashindano ya Olimpiki unajivunia kitu fulani kwamba unajua kwamba hapa nimefanya kitu fulani. Kutokana katika mashindano ya Olimpiki mpaka uqualify uende kupigana huko na Waarabu upate chance ya kwenda kushiriki ni chance moja kubwa sana. Kwa hiyo ndo kama nilivyoingia katika ngumi za kulipwa. Najua kabisa target yangu hapa nifanye kitu fulani. Endapo hata kesho na kesho kutwa nakuja kuretire michezo kuacha, niwe katika historia kwamba bwana huyu kafikia sehemu hii.
Umeacha alama.
Kama sasa hivi tunavyoona katika ngumi za amateur, hawezi kuwazungumzia kwamba bondia gani kama kashiriki Olimpiki Tanzania, kwamba lazima utanitaja mimi.
Lazima ndio.
Ukiangalia Tanzania miaka mingapi watu wajienda kushiriki Olimpiki.
Mara mwisho ndio nyinyi mlienda.
Tukienda mara mwisho ilienda mimi peke yangu, ilikuwa ambapo niliqualify ilikopo Morocco. Nikakutana na Waarabu kule nikawapiga pale pale kwao, nikapata chance ya kwenda kushiriki. Nakumbuka kipindi kile katika East Africa tulishiriki mabondia wawili tu ambao tulipata nafasi.
Wawili.
Kwa hiyo sasa tumeingia huku na kasi tunazidi kwenda nayo, inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tutazidi kuongeza.
Amina inshallah. Mimi nikutakie kila la heri. Semunyu, pambano ni tarehe ngapi tukumbushe?
Tarehe 26 mwezi wa 12, boxing on Boxing Day, usiku wa mabingwa.
Boxing Day, usiku wa mabingwa. Naam, kila la heri bwana. Azam TV nadhani ndo nyumbani kwenu hapa.
Tunashukuru na kwa kweli tunawapongeza Azam na support kubwa ambayo wanaendelea kutupa, na si kwa maana ya Azam Media peke yake, lakini hata kwenye Azam Food Products ambao kwa namna ya pekee wamekuwa pia wakitusapoti, na hata kwenye kambi ya Kidunda ambayo anaianza amepata vinywaji kutoka Magomeni Ice Cream Center. Kwa hiyo bado ni support ambayo tunaendelea kuomba wadau wawekeze kwa Kidunda, kwa sababu tunaamini kwa ridhaa ambayo afande mkuu wa majeshi ameendelea kutupa na kutuamini na kibali ambacho amempa Kidunda. Narudia tena, kwa mara ya kwanza bondia ambaye atakuja kuleta mkanda mkubwa wenye hadhi atakuwa ni Selemani Kidunda.
Ndio. Asante sana. Huyu anazungumza ni Captain Semunyu Suleiman, lakini pia ameambatana na Sergeant Suleiman Kidunda. Naam, naagana na wawili hawa nitarejea baada ya muda mfupi kwa ajili ya awamu nyingine ya Sports AM. Miamba hiyo hapo mitatu. Ila nyie kiboko yenu wa Kongo mnakasemaje?
Ndachaoni.
Sio huu ni ndio ukweli. Yaani wa Kongo bwana kwenye boxing watu chape. Na kwenye soka pia.
Kwenye mziki tayari washatuchapa siku nyingi tu. Kuna mtu mmoja yuko hapo bingwa sana wakeza ndombo simtaji. Tulikuwa tukiwa naye klabu enzi hizo za Diamond Silent
Mtini.
Yuko hapo, simtaji jina kwa heshima yake. Alikuwa mtu mzima. Ile Silent ile ndombolo pale kwenye stage pale.
Iko Alani Mulumba Kashama.
Alalalala, alikuwa anafurika vibaya sana. Enzi za kina Ale Mulumba Kasha. Ile ya pili ya kimalumalu ile.
Mamalu.
Ya yule nani yule Masai nani yule kwa alikuwa anaitwa nani yule?
Mangustino.
Mangostino.
Mangustino.
Mangostino.
Hapana, yule rapa mwingine. Ile kimalumalu
Alan Mulumba.
Mulumba.
Ale Mulumba ilikuwa ya 96 98.
6 98.
Sasa kuna kipindi wakagoma gomaga wale. Umeona ile kazi bila mshahara. Sasa alikuwa ni Regasila, si ndio?
Sila Freddy.
Akachukua kwa wengine ambao walikuwa wana majina wakaja wakapanda na ile bendi ile. Kuna mmoja Masai akawa anatunga nyimbo nzuri sana, ndio kipindi mshikaji alikuwa anakuja na
Kina Dona zina nguvu.
Asubuhi kidogo kuja kwangu.
Nimemkumbuka Mwalimu Zilai. Sawa. Mabingwa hapo Mwalimu Zilai, yule nani yule Musa Timizi wakosi wenye bendi yao.
Mji.
Bwana, tunajifariji kidogo maanake utazungumza nini?
Nani kasha.
Mama Chungu anazungumzi sana sana. Watu tumepigwa rafiki yangu 3-0 kwa Mgaya.
Naam.
Ilikuwaje rafiki yangu? Kufungwa sawa lakini 3.
Tumefungwa 3, inawezekana, kwa nini siwezekana? Si ndo mpira?
Jicho lako liliona nini kwenye ile mechi?
Si ndo mpira? Tulizungumza hapa Jumapili iliyopita, naamini moja katika hali ya kawaida ya kwanza lazima waamuzi tukubali kwamba kiwango cha kwetu na wale mabwana kiko mbali.
Kwenye mechi, mbona mechi ya kwanza kiwango hicho kipo mbaya tuitwa draw kwao?
Sasa hiyo ndo mahali fulani unahitaji na aina fulani ya wachezaji na uzoefu. Kwa sababu mechi hii mimi naona iliamuliwa zaidi,
Wachezaji ambao kule tuliwapata hapa tuliwakosa.
ndio nasema Mahmudu, kwenye mechi kama hizi na unapohitaji matokeo zina shida sana. Si kwetu kwanza tulikuwa na pressure kubwa Mahmudu. Tulikuwa na pressure kwa sababu tulikuwa tunahitaji matokeo na matokeo yenyewe ni ushindi.
Ililetwa na nini?
Kwa hiyo unaona hali halisi ya kwamba wachezaji wetu walikuwa na mzigo mzito wameubeba, wakijua kwamba zaidi ya pale shughuli itakuwa nzito na itakuwa imeisha kama hivi ambavyo tunazungumza leo. Kwa hiyo waliingia kabisa, mimi naona walikuwa na mzigo mkubwa ambao wameubeba kutaka kupata matokeo na hamasa kubwa iliyokuwepo, na kama ulivyomsikia rais hapa kazungumza muda mfupi ulimweka, Watanzania wengi walikuwa wamehamasika, watu wamehamasika wakijua kwamba hapa inawezekana safari hii tukasogea angalau kufika kwenye zile 10 bora then tukamaliza. Lakini pia mimi nimekwambia hilo ambalo wewe unasema kule hawakuwepo, ukiangalia uzoefu wa sisi na wao ni mbali zaidi. Kwa hiyo wale walikuwa na uwezo wa kucheza wakiwa na akili ya kujua wakati gani wafanye nini na wakati gani wafanye nini kuamua matokeo ya yule mchezo. Kwa hiyo kwangu mimi pia yameamuliwa na aina ya wachezaji wa pande zote mbili. Sisi bado unaona timu yetu ina wachezaji ambao wengi wanacheza nyumbani. Kwa hiyo uzoefu wa kucheza kwenye mechi kubwa kama hizi pia unahitajika wakati fulani kuamua. Kwa hiyo tulikuwa tunapata shida wakati gani tufanye nini, wakati gani. Kipindi cha kwanza umeona timu ilikuwa, kwangu mimi niliona ilikuwa na nafasi ambazo zingeweza kutupatia magoli ya mapema, lakini hazikutumika. Pengine ndio ile nilokuambia pressure, papara, kujua nini tunataka kufanya nini kwa wakati ule. Kwa hiyo ilikuwa na mambo mengi, hakika jumla ni ile ile ya kwetu kwamba tuna mahali tunafika tunashindwa kumalizia pale ambapo tungehitajika kufanya.
Nasi umemsikia Mgaya?
Nimemsikia.
Ametoa sababu au visingizio?
Hapana, yuko sahihi kabisa. Sababu zake ni za msingi kabisa. Ambazo hata mimi nazichukua. Kwamba timu ilienda uwanjani ikiwa na pressure kubwa. Lakini vile vile wapinzani wetu lazima tuwasifu. Baada ya draw ya kule nyumbani kwao, walichukua muda wao wa kuisoma timu.
Kitu ambacho kocha wetu hakufanya.
Kocha Hector Cuper inaonekana aliwasoma vizuri sana Stars. So walikuja.
Lakini kocha wetu baada ya mechi ya kwanza alibuteka, sio?
Hapana, sasa kwa kocha wetu tunasema ni hiyo pressure iliyokuwa kwa wachezaji.
Naweza kusema hivyo. Naweza kusema hivyo.
Iliyokuwa kwa wachezaji. Saa nyingine huwezi kuilaumu technical bench. Technical bench ilifanya
Unajuaje wachezaji walikuwa na pressure? Unajuaje? Yaani
unaiona na aina ya mchezo waliokuwa wanacheza na zile misses walizokuwa wanazifanya. Kulikuwa na hali ya papara kidogo, hasa kipindi cha kwanza. Ndio maana kulikuwa na mfululizo wa magoli mengi sana tuliyopoteza pale. Light kama tungeweza kuyaconvert yale magoli, naamini matokeo yangekuwa tofauti. Pressure ingerudi sasa kwa Kongo.
Tungepata at least bao moja au mbili, pressure ingerudi kwenye kambi kwenye benchi la DR Congo.
Kwa hivyo tatizo ni pressure.
Yeah, kuna combination of factors.
Mojawapo.
Pressure na namna wenzetu walivyokuja, technical ability ya wenzetu ilikuwa iko juu kidogo. Walikuja wako relaxed, walikuwa wanacheza mchezo wao na unaona hawana pressure sana, wametulia. Na walikuwa
Ndugu mhariri msomi, tafadhali kidogo. Ina maana kwa uzoefu katika zile areas tulizoangalia hatukuangalia na eneo hilo la pressure,
yeah. Hiyo mara nyingi, unajua pressure huwa inatokea mara nyingi kutokana na aina ya mchezo unayokwenda kucheza na kitu gani unataka.
Nyingi ni
Kulikuwa na ile haja ya kupata matokeo kwa Watanzania, na baada ya motivation nyingi zimekuja na nini, kwa hiyo unaona kwamba kuna kitu hapa tunatakiwa tukipate. Kwa hiyo wachezaji nafikiri waliona sehemu nyingine ilikuwa kwao kama ni mzigo wameubeba, walikuwa wanatakiwa watulizwe chini kidogo.
kitu ambacho hakikufanyika.
Bahati mbaya sana, bahati mbaya haikutokea vile, na aina mpinzani unayecheza naye wako skilled. Wengi pale na wachezaji kutoka Europe wako skilled, na unaona jinsi walivyokuwa wanacheza. Kuna sehemu wanacheza kama unaona wanacheza na vijana wadogo. Kwa hiyo ni bahati mbaya sana, huwezi kuwalaumu wachezaji wetu. Ni maeneo ya kujifunza, tunaendelea kujifunza. Hatuwezi kusema kwamba sasa tumefail kwa sababu haikuwa target yetu. Kwanza kabisa haikuwa target yetu kufika hapo tulipo, kwamba kwenda sijui World Cup Qatar 2022. Hiyo haikuwa target. Inabidi tuweke target mbele.
Samahani kidogo. Kwa sisi tuliingia kwenye haya mashindano kushiriki,
Yani unajua wenzetu wanavyofanya. Una set labda by 2026 nataka niende World Cup. Sisi tulikuwa na hilo lengo, tulikuwa nalo lini, limetangazwa lini? Kwa hiyo hapo tulipofika ilikuwa ni tunaenda tu, ikitokea basi ni bahati mbaya.
tulikuwa nao bwana. Mimi nakumbuka kuna kiongozi mmoja wa TFF ya kusema kwamba World Cup ya Qatar ilikuwa katika moja ya mipango yake.
Sikumbuki vizuri.
Nani anaweza akatukumbusha?
Unajua hivi vitu lazima viwe clear. Ni kama Simba alivyosema mwaka huu tunataka nusu finali.
Nusu.
Very clear. Wamefail, wamemwachisha kazi coach. Sisi Taifa Stars ilikuwa ni lengo letu kwenda Qatar.
Rama,
Yeah.
kweli.
umewasikia watangulizi wako?
Ni kweli mengi atasema. Unajua timu mkishapata matokeo ambayo ni kinyume cha matarajio, kila mmoja atasema cha kwake, lakini mwisho wa siku mimi niko tofauti kidogo, pamoja na huzuni ile tumefungwa 3 kwa 0, lakini mimi nina mengi pale ambayo sisi kama taifa tunapaswa kuyachukua katika mechi ile ile. Kuna improvement kubwa tumeifikia, kwa sababu kwanza inaturudisha pia kwenye nani, drawing board, tujue hivi wapi tunachemsha swaso. Wachezaji unapocheza pale, wachezaji ambao wengi ni amacha, hawajafikia zile level za juu kama wale wengine wako, kwa sababu pale Kongo pale kile kikosi kimeanza siku ile, kuanzia golikipa yule hakuna hata mmoja anacheza ligi kuu ya Kongo. Yule golikipa kazaliwa Uswizi, kakulia Uswizi, anacheza Uswizi, ila akaja kuchezea Kongo. Mpaka yule beki wa tatu yule anacheza Latvia huko. Sasa inapofika mahala ambapo sasa
Mfungaji wa goli la kwanza kazaliwa Ufaransa, amekulia Ulaya.
wote hao sasa lazima tuyajue yote haya na tujue tuyafikirie kwenye uhalisia wake wakati tukianza kuonyeshana vidole, alafu tuangalie kilichotokea pale uwanjani. Sasa inapofikia mahala sasa pa maamuzi, hapa masuala ya ufundi ndio yanakuja, sio vipaji. Vipaji sisi tuko vizuri. Kuna wachezaji wengi pale hawana vipaji vya Faridi Musa kwa mfano. Umeshaona? Lakini sasa soka mwalimu hapa Maxime alishazungumza mara nyingi na leo nadhani amerudia. Soka limehama sasa hivi, sio kipaji peke yake. Twenda kwenye ufundi. Sasa ufundi no, sio ghafla, hili ndo ambalo chungu, lakini lazima tulijue, alafu tujue tunakwenda vipi. Yaani iko hivi, natoa mfano rahisi sana. Ukimchukua mwanafunzi wa darasa la 7, hata akiwa ni genius wa kiasi gani, ukampa mwalimu amfundishe mwezi, wiki, hata miezi 6, aje afanye mtihani wa kidato cha 4. Yaani hata awe genius kiasi gani, atataabika tu, kwa sababu kuna vitu vya msingi vile basics hajavipata kufikia kidato cha 4. Yaani kuna hatua zile za kupita zile. Umeona? Sasa the same na wachezaji wetu wazuri mno, lakini sasa kuna vitu wamevikosa kwenye soka la kisasa hili. Kuna maswala, kuna zile wanaita yenyewe attributes ziko kama 5 hivi. Kuna hapa wenzangu wameyazungumza, hawakuweka kwenye vifungu hivi, lakini ndo hayo hayo. Kuna kwa mfano kuna kitu inaitwa technical excellence.
Ambayo hapa mtoto katika makuzi wanafanya kina Maxime, wanafanya na vituo vingine kama Cambiaso. Anapokea vipi mpira, ana dribble vipi na vitu kama hivyo. Kuna kitu anaita game intelligence. Anapimaje mazingira hatari kwa maamuzi yake uwanjani. Pasi ukipiga anapima hatari kabisa, kwa sababu ashafundishwa risk assessment katika vipengele vya ufundishaji kuelekea mpaka aje kuwa kwenye senior club au senior nani level. Sasa hivi vyote hivi ukija mpaka na stamina ambayo yapo kwenye physique, stamina, strength, power, yani nguvu, uhimili wa utimamu wa mwili na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna kitu anaita mindset, alivyojijenga vile kifikra kuelekea mchezo. Haya yote yanajengwa kwenye level za chini huko, kuanzia under sijui under 17 sijui under nini, ndo wanatengenezwa, baadaye wanakuja kuwa hapa. Sasa sisi wachezaji wetu wengi hawakubahatika kupita humo kwenye hizo level. Wanafika kama hapa, tunategemea zaidi vipaji vyetu. Sasa inapokuja masuala ya ufundi ndio yanatuathiri. Nasema haya kwa sababu gani? Ukienda uwanjani pale serious, ukiondoa takwimu muhimu ambayo ni ya magoli, mengine yote tumewafunika wale. Possession sisi tumemiliki asilimia 64. 64 maana yake wale baki na 36. Tumepiga mashuti 18. 18 hayo 7 on target, hamna goli. Wale wamepiga mashuti 7, 6 on target. Katika 6, 3 kamba. Lakini ukiangalia yale magoli yenyewe ndo anakuja hivi vitu nimetoka kuvizungumza japo kwa kusummarize kwa sababu ni vingi sana, hizo ni causes za kufundisha.
Be free, ongea.
Ehe.
Unajua hii mada ni ya msingi sana na kifupi leo tuna mada moja tu ni hii.
Okay. Sawa, good. Sasa
Kwa mtu aongee kwa mapana marefu.
ukifuatilia yale, ukiondoa goli la tatu ambalo mimi nawasifia Kongo kwa build up yao ya goli. Mengine haya ndio haya tulitoka kuyasema yale mchakato wa kukuzwa ili kuwa mchezaji wa level za timu ya taifa. Kwenye hiyo risk assessment unakuta sasa kwenye utoaji pasi mtu anafikiria hapa naitoaje. Sasa wale sasa mtu kama Mbokani ana miaka 35 plus, mfumo tunaotumia ambao ni mzuri sana, wao wanaujua tunatumia build up itaanzia hapa, kwa sababu wakati mnaanza kufanya build up ni kwamba wachezaji wa kati ndo wataanzisha mpira, si ndio? Alafu kiungo wa kati ata drop wakati beki labda wa kulia au wa kushoto, kama mpira uko kulia atapanda. Hapa tunazungumzia Kapombe, ingekuwa kushoto angepanda Shabalala. Zile njia zile, kwa sababu mifumo ya soka sio chawi, yani unaficha hivi, wanajua. Yani kama draft ukianza kucheza tunajua huyu anatumia mchezo wa samba. Kwa hiyo mtu kama Mbokani na timu nzima wanajua Taifa Stars wanatumia mbinu gani hapa tulipo hapa. Mpira ukitoka pale utapita pale, ukitoka pale utapita pale. Wanazijua. Yani serious. Kwa hiyo mtu kama Mbokani na wenzake pale wanaangalia tu pasi tunaugonga tunaugonga, wao wanaangalia mashimo. Alipopiga tu Dickson Job ambao nilikuwa ndo miongoni mwa hesabu za kucheza pale. Ampe Mwamnyeto apige kule, vyote ndo formula inavyotaka. Ilipokuwa fupi tu wao wameiwahi pale, tatizo tayari. Wakaja kutengeneza mazingira 4 against 4. Ambayo mtu inakuja sasa katika zile sifa kuna moja ni team play. Yani kucheza kwa pamoja. Kwa sababu together you achieve more. Team, neno team. Kwa pamoja mnapata mafanikio zaidi. Mbokani ule kwa sababu ya mafunzo yake yale imefika mahali akautoa kwa mtu. Ingekuwa kwa kwetu sasa baadhi pengine ingetokea kwa sababu ya kukosa hiki kitu inaitwa team play wakati wa makuzi, angetaka ang'ang'ania awe shujaa yeye, afu angekosa, wakati kumbe anaweza kumpa mwenzake, wanakuwa mashujaa wote. Ni vitu vidogo vidogo lakini muhimu sana katika ujenzi wa timu. Kwa maana kwamba hivi karibuni kuna research ilipaswa kufanyika na researcher mmoja anaitwa Dr. Christian Ungruhe. Na katika research yao miongoni mwa wachangiaji wakubwa alizungumza nao mule ni kocha Kim Poulsen ambaye ni mtaalamu wa soka la Afrika. Alisema nchi za Kiafrika hasa Tanzania ikiwemo huwa tunawaza sana kujenga kwenye paa, wakati nyumba kujenga lazima ianzie kwenye msingi. Kwa hiyo unamchukua kocha, anapewa malengo. Yaani anachukuliwa kocha anaambiwa wewe, tunataka tufike finali za AFCON, timu hii hapa. Yaani simple kabisa, anapewa hivyo malengo. Ina maana hapa tunazungumzia kwenye paa. Akipewa, akishindwa anatimuliwa, anaajiriwa kocha mwingine, anatimuliwa. Kwa hiyo mzungu, kocha mzuri, ana qualifications zote, lakini anakuja wachezaji ambao nimetoka kutoa mfano wa mwanzo, darasa la 7, alafu anaambiwa andae afaulu kidato cha 4. Kwa hiyo all in all tunayakufanya kama taifa turudi nyuma, tukae chini, kwa sababu kwa maana uwanjani nimesema kwenye kipaji, tukiangalia mule uwanjani wale Kongo tumefunika vyote, wanatuzidi eneo moja tu la ufundi ufundi ambao ndo sisi baadhi ya wachezaji wetu tumeukosa. Kwa kocha mimi kabisa serious simlaumu hata kidogo. Alichofanya kocha ni kuwezesha timu, kumvuzisha mpira, Kutoka kwenye eneo lako, maana uwanjani kuna nani umegawanyika mara tatu, first third, second ni ile nani ya katikati, second third na final third. Ufike mscore. Hasa kama wameenda mara 18 halafu tunashindwa kufunga. Lakini vile vile kuna kingine nacho hiki nacho cha kuongezea ndo matokeo ya kufungwa, na bahati pia nayo ilichangia. Kwa sababu hizo tunazosema off target, kuna moja imepigwa iende nyavuni imemgonga nahodha wetu Mbwana Samatta. Kuna nyingine kapiga boko imegonga Besela. Kwa hiyo kiufundi pale walivyocheza kwa kocha, yani mimi sioni hata cha kumlaumu kihivyo, japokuwa watu walikuwa wanazungumzia substitutions na nini. Lakini matokeo tu ya kufungwa tunatafuta cha kushikashika. Kocha excellent na benchi lake la ufundi. Timu imecheza kwa mujibu, yani maelekezo yale, sioni tatizo pale. Ila kwenye kuexecute, kwenye kutekeleza sasa aliloelekezwa sasa. Haya sasa anakuja kwa wachezaji wenyewe ambao nao huwezi kuwalaumu sana kwa sababu unaangalia wametoka wapi, hivyo walivyojengwa hivi mpaka kufika hapa. Lakini lingine pia hapo nivumilie, naongeza kingine.
Usijali.
Tuna cha kujifunza pia katika siku zijazo. Tuwe tunawasoma sana wapinzani kuona tunafanyaje. Unakumbuka mimi nilisema hapa Hector Cuper ni muumini wa mpira wa direct football. Lakini yeye amestadi bila shaka. Kaona Taifa Stars imecheza na Madagascar. Tumecheza nafasi 11 tukatumia 3. Kaona tumecheza na Benin, tumecheza nafasi 12 hatujafunga, ni sifuri kabisa. Kaona tumecheza ile nyingine tena, tumecheza nafasi 9 tukapata 1. Kwa kumbe hatutishi tukitengeneza nafasi. Akaachana na direct football. Akatuachia pengine. Na sisi tukacheza vizuri tunafika. Lakini hawana pressure kwa sababu anajua uwezo wetu wa kuziconvert hizo nafasi sio kihivyo. Lakini katika masuala ya ufundi ambayo yanahama kwenye kipaji, mazingira pia yanachangia mkiweza kuyatumia vizuri. Sisi wakati mechi inachezwa pale, joto la Dar es Salaam lilikuwa Celsius degree centigrade 31.2. Wale wachezaji pale Kongo wote pamoja na uweusi wao na ukongo wao wanatoka Ulaya. Yule beki wa kushoto ndio maana umeona ulimi nje mpaka akaja kutoka yule nani yule. Nani? Nimesahau jina lake, beki namba 3 lakini. Anacheza Latvia. Latvia mwezi Novemba joto ridi lao lina range kati ya nyuzi joto 1.6 mpaka 2.5 Celsius degree centigrade. Ni baridi. Kumbuka maji ya kawaida joto lake wanaita anomalous expansion of water ni nyuzi joto 4 maji ya kawaida. Sasa ikiwa chini ya 4 hapo unazungumzia kwenda kwenye barafu. Anakuja hapa kwenye nyuzi joto 31. Yule kipa yuko Uswizi. Yule Mbokani anacheza Kuwait. Kuwait huwa wanacheza usiku wakati mwingine mpaka 0. Na sisi hapa sio tu joto tupu, kuna kitu cha humidity, mvukizo ule. Joto letu linakuwa kali zaidi kwa sababu haliwi tu joto hivi hivi, linaendana na mvukizo. Haya ni mazingira ambayo benchi la ufundi sasa inahitaji support. Maana ni mazingira yote haya kuelekea ushindi ujue. Mbali na maufundi ya kina Samatta na nani. Mnaangalia hawa kwenye joto hili ambapo wana suffocate, tunafanyaje tutumie hii nafasi? Kama uliona Kongo kipindi cha kwanza wengi wao pale hoi. Ni kwa sababu wale ni weusi, ni wa Kongo, lakini wengine wamezaliwa Ulaya, wamekulia Ulaya ambako kuna mibarafu wengine. Kwa hiyo wakati mwingine pia kwenye kustadi kwetu tuangalie hadi maeneo kama haya. Lakini hilo lino kubwa kuliko yote, tuwekeze tunaposema kwenye soka la vijana na tulizungumzie jumla jumla. Mtaala bila shaka TFF sijui kama washafikisha NACTE au vipi kuonyesha yani tunatenzaje vijana. Maana kama Mecky Maxime na Cambiaso wanatenza vijana kwa mwongozo, kwa mwelekeo huu. Alafu Binzuberi Academy wao wanaandaa kwa mwongozo huu, kwa sababu kama nchi lazima tuwe na curriculum, mtaala wa kuonyesha kwamba labda sisi soka letu falsafa yetu ni hii. Kwa mwongozo unatolewa kwa academy zote. Lakini kwa sasa hivi hata tunaposema sisi tuwekeze soka la vijana kwenye eneo lipi, au walimu wapo wa viwango vya kufundisha, tuna mengi ya kufanya. Tukae chini kama taifa, tutafute suluhisho kama wenzetu wanavyofanya kufikia mafanikio. Staili hii ya kuja kujenga kuanzia kwenye paa, tutaendelea kuumia kila mara.
Mgaya, tumemsikiza Rama ameongea kwa mapana marefu tena. Sasa mimi na swali moja tu. Kuna wakati nyinyi wachambuzi mnanyoshewa vidole na vyombo vya habari kwa ujumla.
Ndio.
Kwamba na nyinyi ni shida. Ni kweli wakati mwingine mnakuwa kama watu wa kusikilizia hali fulani ili mpate cha kuzungumza. So tunakuwa kama ni watu wa kusikilizia jambo fulani litokee ndo hatunaga maelezo ambayo yanaweza yakasimama kwa matokeo ya aina yoyote yatakayokuja baadaye. Yaani sisi tunakuwa ni watu wa bendera, fuata upepo.
Tulikuwa wote tuko na timu yetu, tulikuwa tuko tunaamini inaweza, tuliamini Kongo inawezekana. Mimi niliuliza last week swali la mtego tu kwamba tunaweza jamani, mkaniambia hakuna miaka ya surprise, nikasema it's okay. Mimi mara nyingi huwa naamini kwenye qualities. Mimi binafsi hiyo ndo imani yangu. Leo tunaanza kuzungumzia analichokizungumza Rama ndo watu ambacho wengi wanakizungumza, wanasema tulizidiwa uwezo, hatuja invest, sijui nini na nini na nini na nini, sawa. Lakini utakumbuka kuna wakati Brazil walihost World Cup pale walifungwa goli 7, sio?
Ndio, Majerumani.
Huwezi ukaniambia kwamba eti Brazil hawaja invest, huwezi ukaambia kwamba Brazil hawana uwezo against timu yoyote ile ya Ulaya. So those are the result. That's why ndio maana mnazungumza, mwisho wa siku mnakuja mnasema kuna nafasi tulipata, kama tungeweza kuziconvert kwa magoli hali ya mchezo ingebadilika. Why do we not take those bad results in positive way? Yani tuna hate sasa, tunachukia, tunakuja sasa. Unajua nyinyi ndo mnaweza mkaitengeneza ile jamii ya Watanzania ikaamini kwamba ni bahati mbaya, lakini ikisikiza flow ya vyombo vya habari, vipindi vya uchambuzi wa redio, wachambuzi wetu mastaa wa Instagram wote, yani wote wanaiignore timu, wanaona haiwezekani. Wengine wametukumbusha mpaka Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani Mheshimiwa Rais wa awamu iliyopita John Pombe Magufuli. Kuna kipindi alikuwa anaongea na national team akasema mkishindwa, alisema kama nitaunda timu, natamani niunde timu ya wanajeshi wao. Ziliibuka hizo clip. Zote ni kwa demoralize hawa vijana waonekane kwamba wao ni hamna kitu. Swali langu kwenu, kwa nini tunakuwa hivyo sisi? Maana na mimi ni Mungu. Kwa nini tunakuwa kama wanafiki wanafiki hivi? Yeah. That's true.
Mudu anataka wasemee watu wanafiki wale.
Ni unafiki. Unajua mnafiki ni mtu ambaye hayuko hivi, yani anakuwa anasikiliza ikoje, imekaje huko, alafu unajiona ndio yuko sawa sawa.
Swali gumu Mahmudu, lakini uzoefu unaonyesha kwamba kama Lama alisema kidogo hapa kwamba inapotokea matokeo ambayo pengine hayakwenda vizuri, mijadala huwa inakuwa mingi sana. Yani mijadala inakuwa mingi na watu wanakwenda hivyo. Lakini kimoja ambacho mimi nakiona cha kwanza, wakati wa mimi naweza kusema wakati mnapokwenda kwenye mapambano, wakati fulani sio vizuri sana ukaanza kuonyesha udhaifu wa silaha ulizonazo.
Sawa.
Ngoja ndio ninachosema kwamba wakati tulipoingia kwenye vita hii ya kutafuta nafasi ya Katari, ingawa Nasi amesema kweli kwamba inawezekana hatukuwa na malengo kwamba sisi tunataka kwenda Katari 2022. Sahihi kabisa alichosema. Lakini wakati ushaingia kwenye mashindano haya, huwezi ukafika katikati au mmekwenda vitani mnapambana kule unasema bwana hapa hakuna kitu hapa, turudi nyuma tukaanze upya. Huwezi kusema, lazima usaidie kusukuma shambulizi liende mbele.
Samahani mga, samahani. We all believe ng'ombe hanenepi siku ya mnada.
Sawa.
Sawa. Wakati tunapata sare ya away na DRC, si ndio?
Ndio.
Mechi iliyofuata ndio tulikuja kushinda hapa.
Kwanza na Madagascar 3-2.
Tulikuja kushinda.
Ndio, 3-2.
Tuli 3-2.
3-2.
Then ndo tukafungwa.
Tukafungwa na Benin tena.
Sasa yule Kunambi yule baada ya zile mechi mbili yule Kunambi aliposti akasema kamati na zoom to team. Mnakumbuka eh? Somewhere tulikuwa tuko naye. Wakati fulani hivi lazima tuwe wa kweli hata kwa uoga uoga. Tuunge mkono jitihada zilizofanyika na nini na nini, lakini hamuoni kama zilichelewa kidogo? What if timu ingepata at least camp ya angalau wiki tatu somewhere, hizo B point something zingekuwa hamasa ingekuja mapema.
Sawa Mahmudu, lakini timu gani ya taifa inakwenda kempu wiki tatu?
Lakini huko nyuma
Sio baada ya fainali unaweza kujiandaa, umepewa mwezi, timu zimekuwa assemble, itakaa wiki mbili, sasa wiki tatu unaipata wapi kwenye mashindano hayo unaipata?
wakati tunajiandaa kucheza qualifying za AFCON ya mwaka 2008 tulikuwa na meki hapa, sawa bwana, na wewe utakumbuka timu ilikwenda kwa Brazil mwezi mzima, lakini sio mara ya kwanza, imekuwa ni kawaida.
Sawa. Sasa inategemea na kalenda. Kalenda inaturuhusu.
Kalenda unasema kalenda kwa wenzetu ambao kwa mfano DRC wana watu ambao wana commitment Europe, kwamba uwezo kwa watu kina Mbokani, kina Gael Kakuta kwenye klabu zao ili tuwapeleke kambini, lakini watu wako Simba, Yanga, Mtibwa, Kambiaso, sijui Azam, ushinde kuwaomba waende wakakae kambi.
Tunasimamisha ligi.
Tunasimamisha ligi.
Tutasimamisha ligi hapa.
Simba anashiriki kombe la washindi huko na sijui shirikisho.
Tunaanza kusema, tunaanza kulalamika viporo.
Viporo. Mamudu hiyo utakuwa unatuonea au unaonea watu, kwa sababu ni kweli kwamba tungehitaji kuassemble hiyo timu, lakini sio kwa wiki 3 au mwezi mmoja, haiwezekani.
Mamudu.
Lakini hili nilokuwa nalijibu kwamba ni kweli kwenye hizi pressure wakati fulani waandishi nao ni binadamu, wanaishi humu na hao wachambuzi unaosema. Kwa hiyo huwezi kwenda sasa unapiga uko vitani unasema timu hii mbovu, sijui imefanya nini.
Hiyo sio kusema timu mbovu, hapana. Kuna nilikuwa nasikiza katikati ya wiki na nafikiri mtu mmoja anaitwa George Ambangile Yeah, of course we need to be trusted.
Una haja ya majina eh? Haya.
Nilikuwa namsikiza, ilikuwa ni nadhani media final, alisema walikuwa wanajadili mambo haya ya national team, wakasema ni kweli ni hamasa, maandalizi, lakini nikitazama naona wale Kongo bwana wana watu hatari hivi na hivi, inabidi tuwe makini. Kuna namna ya kuiwasilisha, lakini tulijipa matumaini kupita kiasi.
Lakini sio kweli Mahmudu, kipindi hichi na sisi hapa tumewahi kila mara kusema na Sherama atatusaidia kwamba sisi wote na hata hao
Sisemi sisi, nasema general, sisi watu wa media.
Ndio wachambuzi wenyewe.
si ndio wachambuzi wenyewe umetusema na sisi ukatujumuisha.
Na wewe pia.
Na wewe ukasema. Kwa hiyo tunajitetea hapa. Simba ilikuwa inacheza sio Yanga sio Namungo sio mpaka timu ya taifa. Kulikuwa wakati tunasema ukweli, lakini kwenye karatasi kwenye nini ukiangalia hizi ndio sifa za hii timu na jinsi kwa kulinganisha na sisi hao wako juu na uwezo wetu, lakini unapoingia ndani ya uwanja yanayotokea mengine huwa yanakuja na hiyo tulizokuwa tunasema surprise package, kwamba kuna matokeo yanatokea pale kwamba
Sasa shida yangu inakuja wapi Mgaya? Shida watu tumeigeuka hii timu. Kitu ambacho
Hapana, Mamudu.
Hapana,
yani ukiangalia yani, sikiliza, yani ukisema tumegeuka ni vipi unajua? Tumeiona hii timu ni takataka kwa mitazamo. Kwamba tumejiona sisi mpira hatuwezi. Nadhani mkangae yanayoendelea huko.
Ndio hayo tulikuwa, ndio hayo Mahmud alikuwa najitetea.
Umeshanielewa? Kitu ambacho si kweli.
Ngoja nimalize wenzangu waseme, ndio hayo ilikuwa natetea kwamba watu wanawezekana wana hizo feelings zao, hizo mihemko yao au hicho, kwa sababu tu hatukupata kile ambacho walikitarajia.
Yani na mmeziona lakini. Yani sababu dunia ipo kwenye social media.
Kwa hiyo inawezekana wengine jinsi ya kuwasilisha hizo mada zao kwenye vipindi na nini, wanatumia lugha ambayo pengine imepitiliza.
Mihemuko.
Lakini amesema Rama, tumeangalia timu ilivyocheza na si wote tungependa ishinde, ndio maana hii shughuli yote hapa unaona mijadala imeibuka, lakini haikuwezekana. Kwa hiyo kama haikuwezekana, lazima tukubaliane kuna mahali hatuko vizuri, kunahitaji marekebisho. Ameyasema Rama vizuri kabisa, wewe umemkubalia. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vya kuviangalia, twende mbele.
Sasa kwa
Lakini ukisema kwamba timu tunaitukana ni mawazo ya watu, huwezi kutofautiana nao.
shida yangu inakuja kwamba yani sio labda sio wewe kwa kwani tukiangalia mjumuisho watu wengi sana ambao wamecomment kuhusu timu, wachambuzi wa kwenye Instagram na nini kwa ujumla, inaonyesha kwamba yani sisi yani hii football yani si hatuko tayari.
Ndio hao wote, twende tu.
Hatuko tayari sababu tumefungwa 3 na DRC ambao si kweli.
Ambao si kweli. Sio tu.
Haya ni matokeo ya kawaida, ni makosa, tulitengeneza nafasi hatukutumia.
Ndio tumefanya, tumeadhibiwa uwanjani.
Ni kama vile Simba na Yanga zinaingia kwenye mechi hii Yanga inafunga goli 4. Sijui mechi inayokuja Yanga anakuja anashinda.
Sio Simba na Yanga tu, mechi ya juzi ya Simba si hii hapa tumeiona, ambayo leo tunazungumzia saa hizi tungekuwa kwenye makundi ya Champions League.
Yani Simba ambayo ilifunga Kaizer Chiefs goli 3 hapa, ndo Simba ambayo ilikuja kafungwa 3 hapa.
Yeah. Kaifunga timu ambayo watu wanaziheshimu. Ndio.
Yani ndo mpira ni mchezo wa makosa. Sasa yani mimi nakataa kuwadharau kwamba eti hawa hawafai, yani sijui hicho mimi ndo nachokataa kwamba yani tusio watu wa kusikilizia ndo tuseme.
Basi
Yani tuwe tumenyooka hivi. Tuyakubali matokeo.
tuyapokee, tuyakubali.
Rama, I mean nasi nikusikie kidogo.
Unajua tunachohangaika nacho hapa Mahmud sasa hivi ni kutokana na hali ya maendeleo ya mtandao. Ndio maana unaona haya maoni yote. Haya maoni yamekuwepo miaka yote, nenda rudi. Zamani kwa watu vijiweni wanakaa wanazungumza. Lakini kwa sababu tu ya social network, kwa hiyo mnavipata haraka. Stars tangia miaka ya nyuma huko imekuwa iko on and off, on and off. Hatuwezi kuilaumu, ni timu yetu. Hapa tunajaribu kurekebisha, na kilichotokea ni bahati mbaya, tumeshasema hapa ni kutokana na aina ya pinzani tuliocheza nao. Aina wana quality zaidi yetu. Na timu sio kwamba imecheza vibaya sana. Amesema Rama hapa. Possession 60%.
Kwanza timu haikucheza vibaya, timu ilifanya makosa.
Yeah.
Makosa ya kwanza ni kutotumia nafasi, makosa ya pili ni kama ile goli la kwanza unasema nini?
Yote hata ya pili la tatu yote.
Wenyewe wachambuzi wa kisasa wana msemi wao wanaambia siku mbaya ofisini.
Yes.
Na sisi tuseme kwamba Stars walikuwa na siku mbaya ofisini siku hiyo.
Yeah.
Kabisa.
Ni siku tu unafika mpaka mfagiaji unamsalimia na kusonya.
Siku huwezi kusema eti
Ipo inatokea.
huwezi kumlaumu mchezaji kama Simon Msuva kwa Makosa kosa alizofanya. Unaona initiative anayoifanya, juhudi anayoichukua kutafuta magoli. Au ile kuna mtu kwenye mitandao anaanza kusema, "Oh, mbona Samatta anazuia mpira." Unaona huyu mtu akili yake kidogo haiko sawa.
Ehe, mimi watu kama hao ndio naowazungumzia.
Haiko sawa. Anazuiaje? Ule mpira umemkuta katika eneo gani, katika situation gani?
Gate.
Huwezi kumlaumu pale Samatta, imetokea ni sehemu ya mchezo. Kwa hiyo ukianza kusikiliza kwenye mitandao itakuangusha sana.
Itakwama.
Tulikuwa tuko na Meki hapa. Meki anasema kuna alikuwa anazungumza kuhusu walimu, anasema kuna walimu wanajua kuishi na wachezaji ni kama wanao nyumbani. Hakuna wakati ambao mzazi wanatakiwa uchunge kauli yako na ujichunge kucommunicate na mwanao kama kipindi anachofanya makosa.
Natakiwa.
Sana.
Sana.
Umeshanielewa?
Unaweza kwa mwalimu zaidi.
Mtoto anapofanya makosa ni kipimo kwako wewe baba kwa mtoto, lakini ukionyesha ukali ukamjaza uoga,
Umekwama.
umenielewa?
Unamvuruga zaidi.
Watoto wengine huwa wanakimbia nyumbani kwao siku moja, ameishi na baba yake kwa amani miaka mingi, siku moja anakimbia nyumbani. Ukimwambia mtoto kwamba nitakuua, ile neno linatia hofu. Sijui unanielewa eh?
Yes.
Kwa hivyo hii sio tu kwamba mwalimu aishi vipi na wachezaji, lakini na sisi watu wa media wakati mwingine tujitazame, kwa sababu tunapokuwa tuna comment kuhusu wachezaji wetu. Tena kipindi hiki hii timu yetu ya taifa sasa hivi, mtu mwingine anakuambia hatuna investment, hatujawekeza, uwekeze vipi sasa?
Nini?
Kuna Azam pale 10 years Azam Academy ipo inalisha.
Nini?
Sijui unanielewa?
Ni kweli.
Tumekuwa tuna youth tournament hizi kuanzia Coca-Cola, Rising Star, na kila unayemuona katika timu ya taifa ni watu ambao wana historia ya mpira at least 10 years.
Ngula. Uhai sijui nini.
Kuna watu wako tumekwenda nao Gaboni sijui kwenye finali za youth zile, si ndio?
Ile chana.
Wamekwenda wakiwa na 17. Leo hii wako miaka 22, 23.
23.
Na tangu wametoka pale wamekuwa na development nzuri kwenye mpira, wamekuwa na wako Premier League.
Yeah.
Nini maana uwekezaji? Unda uwekezaji by levels. Sasa tusijione kama hatujafanya kitu, tusiwakatie tamaa watu ambao wanafanya. Tufikirie namna ya kutokea hapa kwenda huku.
Kwenda pale juu.
Hebu Rama nikusikie tena.
Kwanza ningependa watu wa soka wao ukiwemo, tusitoke kwenye mstari kwa watu ambao hawajui soka. Yaani hayo maneno wanaosema sijui anasema nani, huyu hajui soka na hatuna namna ya kumsaidia mpaka pale ambapo naye atajua soka. Kwa mfano mtu akwambie Stars ingekaa kambini sijui wiki tatu. Wakikaa kambini wiki tatu hivi wanafundishwa nini? Alichofundisha mwalimu kimeonekana uwanjani. Kumiliki mpira, kufika golini kwa opponent, kutoka kwenye zoni yenu kwenda kwenye final third na mshuti.
Ni yako.
Wamefanya hivyo, wamepiga mara 18 dhidi ya Kongo. Wakati tunaanza michuano, kabla hata tujacheza mechi ya kwanza, wanaojua soka wanatambua kwenye kundi letu kibonde kuliko wote ni Tanzania.
Tanzania.
Yaani tulisema hapa hapa maneno machungu, lakini ndo ukweli. Mpaka ukasema hiyo mimi kauli siipendi, lakini ndo ukweli. Kongo ya 65 inayofuatia Madagascar, yaani wakati tuna nani pale.
67. Na tunaanza kule.
Unaona, inayofuatia Madagascar ambayo ilikuwa ni nafasi ya 86, inayofuatia ilikuwa Benin ambayo ni nafasi ya 90 plus, alafu Tanzania 130 plus.
Madagascar. 6. Benin.
Sasa hivi kwa 130 baada ya matokeo fulani hapa. Yaani hilo ndo kundi lilivyokuwa. Sasa tunaanza tu kwenye kundi letu, tuko mkiani kwenye mahesabu ya karatasi. Yaani dunia nzima haitarajii sisi tuwe tofauti hapa zaidi ya kuwa mkiani. Sasa tunacheza na Kongo, timu ambayo ni giant, timu ambayo ilishashiriki fainali za kombe la dunia mwaka 74, timu ambayo kwenye fainali za AFCON
Ingawa ilipigwa 10 na ngapi, wanashikia rekodi ya
walipigwa 9, walienda na
9.
kufungwa nyingi.
waganga 9 wakapigwa 9. Hiyo na Yugoslavia anyway.
Yugoslavia.
Ndio wanashikia rekodi yao ya kufungwa goli nyingi au ni ndani? Nani? Irani walifungwa ngapi? Kuna Irani walifungwa
Kuna Saudi Arabia
8.
goli 8.
walifungwa 8, walipigwa na Ujerumani, Brazil 7.
Saudi Arabia 8 8 hapo hapo inacheza hapo.
Kwa rekodi wanashikilia nani Kongo.
Sasa lidubwasha hili linaitwa DRC, tunaenda kucheza nalo Lubumbashi, tunatoa sare pale. Hii yenyewe tu ilikuwa ni surprise kwa sababu Minos wanaenda kutoa sare na Kongo ambao wamejaa wachezaji wa Ulaya tupu. Umeshaona? Sasa tunakuja tunapigwa hapa, lakini sisi tunaenda kushinda ugenini. Hizi rekodi kwanza kwa muda mrefu pengine hatujawa nazo hizi
Hazikuwepo.
Hatujaona.
katika michuano hii. Hata collect point tulizo collect mpaka sasa
Na leo pia tunashinda ugeni. Point tushafika point 8 sisi.
tushawahi kufika eh?
8.
Lakini mpaka kufikia hatua hii kabla hatujamaliza michuano.
Okay, kabla hajamaliza michuano. Completely mechi tushafikisha point 8.
Umeshaona? Ehe. Sasa matokeo yake wasiojua mpira yani wameimeza jumla jumla kwamba watu tunapiga tu. Tunaenda uwanjani pale. Wanaojua mpira tathmini yao iangalie tu matokeo, effort zilizotumika. Ndio maana unaona hapa tumeongea hamna hata mara moja. Mimi nimesisitiza hata katika kauli yangu ya kwanza. Siwezi kulaumu benchi la ufundi. Antoka anasema wakakaa wiki tatu angewafundisha nini? Kumiliki mpira kutoka kwenye zone yao wafike kwenye final third wapige.
Wamefanya hivyo mara 18. Unatakaje zile? Na kuwazuia Wakongo wasije wakafika mara nyingi golini kwenu. Kongo wamefika mara 7 tu dakika 90. 18 huku mara 7. Simeshaona? Lakini problem inakuja kwenye yale makosa ambayo nimeyasema msingi wake sasa. Unaanzia mbali, ndo pale nikasisitiza turudi tuone misingi ya soka. Twende kwa kina Mecky Maxime wanapotutengenezea wachezaji wetu. Ili baadhi ya makosa yanatokana na ufundi ambao unajengwa tangu utotoni, masuala ya risk assessment. Maamuzi yangu hapa yanaleta athari gani?
Kwani Rama?
Lakini nakuongezea tena kidogo. Kwa mfano, kwa sababu kuna suluhu juu za muda mfupi, za muda mrefu, za muda wa kati. Ya muda mfupi kwa mfano mimi nikipendekeza, tuna tatizo kwenye striking. Ligi yetu inatoa picha. Msimu uliopita mpaka raundi ya 5 yalikuwa amefungwa magoli 74. Msimu uliopita timu zikiwa nyingi, unapozungumza raundi ya 5 maana yake zilichezwa mechi 45, magoli 74. Hapa tunapozungumza raundi ya 5 mechi 40, goli 57. Tungefanya uwiano ulio sahihi, tulitakiwa safari hii tufunge goli 66.
Ndio zaidi.
Lakini tumefunga magoli 9 pungufu. Msimu uliopita mpaka raundi ya 5 mechi za bila bila zilikuwa 3 kama sikusei.
Huko kwenye ligi na wanaofunga wenyewe ni wageni. Samahani kidogo.
Hapa mpaka dakika tuna bila bila 8.
Muda na wenyewe
Maana yake tu address kwenye scoring.
unakimbia.
Sawa.
Tunakwenda kwenye mechi ya mwisho. Nataka kila mtu nimpe dakika moja moja ya kuzungumza. Nakwenda kwenye mechi ya mwisho leo dhidi ya Madagascar. For any result, sawa? For any result, nianze na Nas. Nini maoni yako juu ya team na technical bench? Nas.
Mimi maoni yangu ni kwamba timu yetu ni ile ile, na kwa siku za karibuni hapa Stars imekuwa na matokeo ambayo ni positive zaidi away. Tumeenda kushinda Benin, tumetoa draw na DR Congo away. Nafikiri kisaikolojia hiyo inaweza kaingia tena vichwani mwa wachezaji, tukawa na matokeo positive tena leo. Antananarivo.
What next baada ya mechi ya leo? Ushauri wako tufanyeje? Yani team, maoni ya jumla juu ya team na technical bench. Tayari hatuendi World Cup, hatuendi AFCON mwakani.
Maoni yangu ni kwamba tuweke sasa mkakati kuanzia hapa sasa. Kama alivyosema waziri mkuu, tuje na program kuanzia hapa. Tunataka lini hasa twende World Cup? Kama ni 2034 tuweke hiyo, na tunaendaje sasa? Lazima kuwe na mkakati hapa kuanzia kama youth program kama alivyosema. Sasa tunaunda youth program, tunakwenda tunapanda na hiyo timu by 2034 twende World Cup. Ikitokea lingine ya katikati hapa ni alhamdulillah.
Mgaya.
Kwa leo mechi ni timu ni nzuri bado, kwa hiyo tutegemee kwamba kocha ataendelea kuangalia wachezaji ambao wako fiti kwa siku hizi mbili tatu alizokaa nazo, atawapanga ili watupe matokeo. Ni heshima kama alisema rais kwamba tukishinda lolote inaweza kutokea, tukabahatika labda tukawa nafasi hiyo ya pili ya tatu, tukabaki pale kwa heshima yetu ile ile ambayo tumeanza nayo. Ni bahati mbaya tukupata nafasi ya kufuzu, lakini kama alivyomalizia nasi, kuna bidi tukae chini tuangalie mpango wetu wa muda mfupi na wakati na mrefu, tunataka kwenda wapi kwa kutumia wachezaji tulionao.
Of course kumaliza nafasi ya pili ni faida kwenye qualifying zijazo. Yani ni faida kwamba hatutakuwa underdog tena.
Ndio hicho ninachosema kwamba yes, tusizitumie kwamba tushatoka, bali tuendelee kufanya vizuri leo tupate ushindi ili tuwe pazuri, lakini tuangalie baada ya hii. Nadhani makocha wameona, TFF iitishe, iangalie tathmini, tuone tunatoka hapa kwenda wapi. Nao kubwa ni kuangalia mipango yetu ya muda mfupi na wakati na muda mrefu, na pia kuzungumzia kuboresha kwenye hasa eneo la vijana ambalo wote tunapigia kelele kwamba tukianza na msingi mzuri tutafika mahali hapa tunataka, na tupate nafasi zaidi pengine ya kutoka wachezaji wetu wa nje, tupate wachezaji watoke. Umeona wenzetu wale wa akili tu ya kawaida Mahmudu inaonyesha, ukimwangalia Msuva wa Yanga na Msuva yule kuna tofauti mbingu na ardhi.
Vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo tukipata 15 ndani ya timu moja tutakuwa mbali.
Rama, tumalizie hapo, funga mkanda.
Kitu cha kwanza, sitishwi na matokeo yoyote atakayotokea wala isiwe sababu kutukatisha tamaa, kwa sababu leo ni wanafasi pia mwalimu kufanya kile ninachotaka kusema kuhusu vijana. Maana kuna uwezekano akawajaza wengi zaidi na wapate nafasi ya kucheza. Lakini cha pili, walimu washikilie waliposhika, wasiachie, ni pazuri mno. Yaani timu tunavyoona inacheza inaeleweka kabisa. Hapa tunazungumzia makosa ndio yalitugharimu. Lakini kwenye technical bench no problem. Cha tatu, kama taifa sasa tubadilishe channel zetu za kwenda kucheza nje. Tusizungumzie tu neno kucheza nje. Nchi za Francophone kihistoria wao kule wana system inaitwa asimilado tangu hizi za ukoloni. Kwa hiyo unakuta ndio maana unasema wa nje wamepita Ufaransa.
Election.
Ukitoka Ufaransa kuingia kwenye Euro kucheza Kunakuwa na nafuu.
Rahisi zaidi.
Sisi mtawala wetu alikuwa Mwingereza, kugumu mno kuingia kule na wala hana system kama ile walofanya Ufaransa.
Mwendawazimu. Mzazi.
Kwa hiyo sisi sasa tufanye channel, ametuonyesha mfano Samatta. Tupite humo munjia, sisi tuwaze vinchi vya Ulaya huko kwa Latvia, Estonia, Ukraine sijui, yani vile vya pembeni pembeni, twende ligi kubwa. Mwisho wa siku tutapata vikosi ambavyo watu wamekuwa exposed. Vijana ndio tuwekeze zaidi na tuwe na mtaala wa aina moja.
Jamani, makofi basi kwa Mbwaduke. Kamaliza vizuri Lama bwana. Lama, makofi basi Mbwaduke.
Haya bwana.
Asante bwana.